We guys, kumbe wa Ethiopia pia wao wanasumbuliangwa na Waarabu. My friend, wacha nikuambie, Saudi Arabia, mimi nasemanga nitaongelelea tu Saudi Arabia. Unaona huyu kijana mwenye ako hapa ni kijana, alafu huyu ni kadama Muethiopia. Alafu guys, huyu Muethiopia anashindanga kusumbuliwa kusumbuliwa. Sasa anaambianga watu wamsaidie, wanaona kama ni mchezo. Si sasa akaamua kunini kuset kamera. We akaseti simu mahali, akagojea tu jamaa vile anakujanga. Jamaa mpaka anaambia huyu Muethiopia ni massage. Jamaa anaambia huyu kadama nitakupea pesa mingi, anajibienti fulus kidhir wala anaibuga duk duk sawa sawa henti anaibuga jik jik wala yalla baadaye anajibienti fulus, oh my gosh, yalla sura eshen mama mafinchi sura. Huyu dema anakataa pesa kabisa. Anaambiwa basi ni massage, anaambiwa pandisha mguu, pandisha mkono mpaka huku kwa munjulus. Anaambiwa pandisha mguu, pandisha mkono, pandisha, pandisha, ingiza hapo ndani, massage munjulus, massage. Oh my gosh. Mi nilifikiria ni Wakenya tunatesangwa kule majuu, kumbe pia mpaka wa Ethiopia manzi. By the way guys, wacheni niwaambie. Saa zingine ukiona baba anakuja anakwambia ama anakuja kuja kitchen anataka kuchekacheka na wewe, usijaribu kucheka. My friend, wasichana wetu wanauliwa kwa sababu ya wanaume wa wenyewe. Wewe unaona uko na figa mzuri kuliko madamu. Wewe ni kasura kameumbika kama sijui nini. Madamu na yeye mnajuanga wengine juu ya kukula michele kila saa wanakuanga tu vile wanataka, hawananga shape. Sasa wewe Mkenya umeenda hapo ama Mwafrika umeenda kwa hiyo nyumba, hmm? Sasa umeingia kitchen, madamu ako kwao, si mnajua wanapendanga kwenda kwao masherehe. Madamu ako kwao sasa, si alienda sherehe, umebaki na hawa wababa wanajua kutime. He, wachani niwaambiange hizi story, hakuna mtu atawaambia hizi story. Ndio mtu Mwarabu asikuja akakuchekesha ujue bas, walai huyu amenimaliza, lazima nionje hiyo kitu yake. Hmm? My friend, wengine wanakuanga wametumwa. Ati uone uko kitchen, uone ati Mwarabu wa mwanaume ama kijana wa Waiguru anapita hapo akikuguzaguza tumatako, mara anataka kukushika nyonyo. My friend, kumbuka kuna hata hidden camera. Just be very careful my friend. Hawa watu wakikupata, mi wachani niongee kuhusu Saudi. Hawa watu wakikupata wanakuua immediately, hakuna mtu atakutetea. Sheria ya Saudi Arabia ndio inasema hivyo my friend. Ukipatikana umefanya sex na kijana wa Waiguru ama baba wa hiyo nyumba, I'm telling you the truth, utauliwa. Ama kama si hivyo, unfortunately ubebe mimba ya mwenye hiyo nyumba na mimba ikuwe mkubwa, my friend, I'm telling you, huyo mtoto utamuzaa na utamwacha hapo, urudi kwenu ukiwa hauna mtoto, na wewe ndio ulisikia uchungu. Trust you me. Hizi vitu wachani niwaambiange, eh? Na by the way, Wakenya mkiambiwa room fulani usiwahi fungua, don't dare open that door. Are we together? Unaweza fungua hapo upate ni kinyoka kimefungiwa hapo, na kumbe hicho kinyoka ndicho kinaletanga mapesa kwa hiyo nyumba. Unaweza kuwa unaambiwa usifungue mahali fulani kwa sababu hao watu wanaekanga magold na masilver, makopa, ma whatever kwa rooms na wanafunga. My friend, ufungue kitu ya wenyewe ipotee, na unajua vile gold ni pesa mingi. Utaanza wapi wewe? Utaanza kuambia oh, Wakenya nichangieni, wanasema niwapee 3 million, sijui kama nata. Wewe fuata maagizo, fanya chenye kilikupeleka huko. Unaweza fungua hiyo room upate, oh my God, mapesa ndio hizi zimepangwa yawa. Jamani. Mapesa unaona mapesa mpaka yanakushtua wewe. So saa zingine ukiambiwa usifanye kitu, follow the instruction manze. Hmm?
Lakini wacheni niwachanue pia upande mwingine. Wewe wakati unaenda hapo kwa hiyo nyumba ya Mwarabu, soma vizuri huyo au Waarabu wako wanapenda nini. Ni watu wenye ukipika wanakasirika, usipike. Pikanga time yenye wako. Unajua time ya Waiguru wako, Waititu wakishaenda job, Waiguru anabakingi kama amelala, analala mpaka saa 6 ndio anaamkanga za mchana. Wewe jipange kimkenya, kwani tutashindia kuwachanua. Wewe pika, pika haraka haraka manzi, hawezi amka, na hata akiamka atakudu, hawezi chukua hiyo chakula amwage. So wewe hata chukua mayai 4, chemusha haraka haraka manzi, chukua matoast hapo ukule, ama uchukue makubs hapo. Na uchukue juice ukunywe haraka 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 haraka. Matunda ziko kwa fridge, wewe nani, enda uchukue matunda hapo kwa fridge. Na ukiulizwa sema ana mafi maalum, mafi maalum. Ama ujifanye uelewe Kiarabu. Nyinyi wachaneni na kierere ya umeongeleshwa Kiarabu unataka kuongea Kiarabu. Jifanye zuzu. Jifanye what? In fact, ukiwa Saudi Gulf, learn kuongelesha hao watu Kizungu. Lakini wewe ujue Kiarabu. My friend, they will be gossiping you. Hey, watakuwa adha anakadama mara riha. Mara riha kulo. Mafi sowi tara wash. Anakadama mafi sowi malabis zainas, mafi sowi mikiwa zainas, mafi malum, bas shoya shoya. Bas injilis jowal, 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 mafi sowi shugulu, wala. Anakadama bas anajibi fulusa agu. Yani watakuwa wanakusengenya, wanakusengenya. Ndio maana nawaambianga muache kierere. Kierere ya kujifanya unaelewa na Kiarabu acha. Jifanye cheza chini ya maji. Ndio ujue watu wako vile wanakaa. Alafu kitu ingine, nyinyi wa Kenya wacheni kufulia wanawake wenu mapanti zenye ziko na maholwe, mapanti zenye ziko na nini? Mapanti zenye ziko na madamu, mapanti zenye ziko na mapad. Ati wewe ndio unaenda kutoa pad kwa panti. Ati unatoa pad, hiyo pad iko na madamu. Waambieni it is haram in Kenya. In fact, vaa gloves na uende ushike hivi umwambie madamu hadha haram. I'm not supposed to wash your blood, man. This is your private menstrual period. Mwambie hivyo, ala. Ati sasa unaona panti ndio hii. Mtu amenyesha madamu ndio hizi kwa pad. Alafu hawezi toa pad aende aweke kwa takataka. Yaani just because there is a kadama in that house, my friend, utajua mimi ni nani. Si eti guys ati nawaambia msifanye kazi. I swear mimi siwezi ati nitolee mtu pad kwa panti yenye imenini iko na madamu zake. My friend, hata nikipata panti yako, hata kama nafua na machine, hey, usinione hivyo. Ati juu nafua na machine unaniletea masurari zako zikiwa na madamu. My friend, respect me. Kwanza wewe mwenyewe uendangi kazi, kazi yako ni kulala hapo, mimi mwenyewe niko kazi. Si wewe umeniandika, nimeandikwa na bwanako. Come on, what is this? What the hell? Afadhali waambie watoto nikipanga manguo wanachota zote, wanaangusha hapo chini, wanafanya hivi. Hiyo nayo nitapanga na niambie Mungu akuadhibu wewe. I'll tell God to forgive you and forgive you because you are the cause of everything. Lakini mapandi zako my friend uniletee. Hata nitakuletea bwanako akiwa hapo utoe hiyo pad. Allah. Waarabu wanakuanga na madhara udogodogo ya shilingi 2. Na Waarabu hata hao watu sijui wanaombanga Mungu mgani. Unaona Mwarabu anatesa kadama wake na chakula, anamuchapa, anamupea kazi mingi. Yaani na hata chakula hampei. Na huyo Mwarabu anaenda anaomba mara 5 kwa siku. What are you praying? And I'm sorry to ask this. Because unaona Mwarabu ameua mtu, ameua kadama wake. Alafu anaomba mara 5. Unaomba nini wewe? Unaomba nini? Uarabu anti majnun? Kulu Arabi kulu majnun. Wallahi kulu majnun. Hata afadhali wanaume. I salute all Arab men.
Than these women. These women, the women, they are very evil. Trust you me. They are the real Satan. They are the real devil. Guys, wacheni tumalizie hapo, sitaki kuendelea sana tuharibu. Comment hapo chini, na kama kuna mahali nimekosea naomba msamaha.